Vijana wetu lazima tukae nao, tuzungumze nao, tuwafanyie hiwar, tuwaache wazungumze. Ni miaka mingi vijana wetu hawana hiyo nafasi, na huu ndio ukweli, lazima tuwaambie. Baba nyumbani ni dikteta, kama namzaa mwenyewe alipita tu mgongoni mwako, ulimzaa vipi? Wewe na yeye roho zenu zote zilikuwa kwenye mgongo wa Adam. Mungu hajatueleza kwenye Qur'ani tulipokusanya, kumbukeni tulipokusanya roho zote kwenye mgongo wa Adam tukaziuliza, alastu birabbikum? Baba, ushajiuliza wewe kwenye mgongo wa Adam zilipokusanywa zile roho zote za watoto wako zilikuwa haziko kule? Zilikuwa ziko baba. Wewe na watoto wako nyote hizi roho zilikuwepo. Sasa ilikuwaje kuwaje ukawa baba? Mungu alijalia tu kwenye kuja kwao duniani wapite mgongoni mwako basi. Haina maana kwamba utawafanya watakavyo, hata haki ya kuwasikiliza wasiwe nao. Na ndivyo ilivyo leo. Na baba nyumbani huona yule mtoto ambaye yuko kimya ndiye mtoto mzuri, wallahi. Na hili ni kinyume kabisa. Mtoto huwa na shakhsia yake ya nguvu, baba akamharibu kabisa, kwa sababu hana adabu huyu. Huyu saa zote ni kuni ataka kuagi pamoja nami, aniulize maswali mara, lakini huyo Ali mashallah mashallah, mwambiane hewallah baba. Basi huyo Ali hewallah baba aweza kuwa muovu kabisa. Huyu hewallah hewallah, huyu ndiye hatari huyu. Huyu akipata watu wakisawasawa kule nje waweza mtoa memory wakampandika yao tu. Baba Ali, wewe mashallah, akakuona kijana mpole mpole. Sasa sikiliza, kuna makafiri watakwenda kuuawa. Makafiri gani? Ule msikiti pale wote makafiri wale. Hutaki pepo ya haraka wewe? Mimi nawaambia wale wanaobebwa na hizi fikra wote ni wale nyumbani, hewallah baba, hewallah baba, hewallah baba, ndio hao. Hawakujua kuaga nyumbani, hawana nafasi ya kusema no. Akisema no shauri mkononi, apigwa vita na nyumba nzima, huyu hana adabu. Kumbe yule akikwambia no saa nyingine ulikuwa humpi nafasi ya kumsikiliza, huyo ndio mwanamume huyo. Kesho nje hafanyi khanifi huyo, hafanyi, hawezi kabisa. Hawezi kuja mtu akamdanganya danganya msikiti watu wasali, aambiwe hii ni makafiri, ende kaseti bomu afe, hawezi. Atamwambia no kabisa, haiwezekani. Lakini yule hewallah hewallah yule kule nje hatari, kokote haweza kwenda yule. Ushamfundisha nyumbani, yaambiwa wewe hewallah. Mimi nawaambia watoto wenu majumbani, mkiwaona wataka kushindana na nyinyi, wapeni nafasi. Baba ukiambiwa na mtoto wako fanya jambo fulani, baba mimi sifanyi, kwa hisani yako mpe time, muulize kwa nini hataki kufanya. Huenda wewe umekosea, yeye amepata. Huenda muono wako ni mfupi, yeye ameona muono. Kwani haiwezekani? Wewe wafikiri barobaro umemzaa mpaka miaka 23 umuita ni kijana? Mtoto huyu ana mtoto gani miaka 23 Sheikh? Wataka yani wewe utakuamiliana na barobaro wako sawa na mtoto miaka 2, wote ni sawa kwako? Hii akili gani hii? Za mtoto watakumchukulia yeye na miaka kwa kuwa wote watoto wako wote wako sampuli moja, huu fanya hivi fanya, haiwezekani. Kwa hivyo watoto wetu kama ni mababa majumbani, kama ni walimu madarasa, kama ni mashehe misikitini, kama ni viongozi, kama ni viongozi wa serikali, wapeni watoto nafasi wajieleze. Hawa ni wanaume, hawa ni watu na akili zao. Kuna baadhi yao wana fikra kali kutuliko sisi, kuna wengi wao wamesoma na wajielewa, waweza wakazungumza, mkiwasikiliza wakatoa mambo ya kujenga mujtama. Wapeni nafasi wazungumze, wapeni, wallahi, wapeni wazungumze. Kama hawazungumzi maneno mkashika vichwa nyinyi, na huzungumza wakipewa nafasi. Hakuna mtu atataka haribu maisha yake kwa kukaa maskani yake. Nani ataka? Kila mtu duniani anataka furaha, anataka saada, lakini haipati. Nyumbani haipati, jamii haimpi, uchumi hakuna, pesa hakuna. Atamani aoe, hana pesa. Atamani ajenge, hana pesa. Atamani kwenda mjini pale, tikiti ya kwenda hana. Afanye nini sasa? Stress zimemjaa. Akienda msikitini hapati maliwazo, ni kushambuliwa tu. Atavuta bangi, atakula mgokati, hata kama masaa mawili mwenyewe atakuwa hayuko na nyinyi. Piga mgoka wake mwenyewe yuko zake Ulaya huko, hata tena mandoto mtajua nyinyi. Hamtaki nyinyi mtu aeleze hali yake na shida zake, hana nafasi yoyote katika mujtama. Akiangukia huku mtaanza kumlaumu. Mwisho nasema wapeni vijana wetu nafasi, tufanye nao hiwar nzuri kwa taratibu tu wasikilize.